Hello guys, tuanze ikiwa ni mpya kabisa. Mkaka anaitwa Ebuka na pembeni yake ni mke wake, na walikuwa wanaambizana kuwa walikuwa wanapendana vile vile kama ambavyo walikuwa wanapendana walivyokuwa sekondari. Wawili hao wamependana muda mrefu sana kutokea sekondari. Mume wake leo alimwambia kuwa William ambaye ni rafiki yake ana mtoto wa ndugu yake ambaye alikuwa anatafuta kazi na alikuwa anaomba kama anaweza kumwajiri katika kampuni yake basi amsaidie. Kwa kuwa Ebuka na William walikuwa marafiki, basi alisema angekubali kumpa huyo ndugu yake kazi. Panakucha asubuhi, Ebuka ni mtu wa familia. Akiamka siku za weekend huwa anamwandalia mkewe kifungua kinywa, lakini pia anasema kuwa atamsaidia kazi zote za ndani, na hiyo ni kutaka mke wake apumzike kabisa siku za weekend. Na hivi ndivyo Ebuka alivyokuwa kabla ya Ruby ambaye alikuwa ndo mfanyakazi mpya ambaye ataanza kazi katika kampuni yake, akiwa ni ndugu wa rafiki yake ambaye ni Wilson. Huyu mdada anaitwa Ruby Wilson na ilikuwa ni siku yake ya kwanza, hivyo bosi alimuita ili kumuuliza kama ameshaona ofisi yake mpya na kumpa maelekezo pia kwamba ataelekezwa namna gani ya kufanya kazi katika kampuni hiyo mara moja. Baada ya kazi, Ebuka alikaa na William akamwambia ndugu yake iko vizuri sana, kwani alikuwa amefaulu ufaulu wa juu sana katika vyeti vyake, lakini anaelewa zaidi, yaani yule mtu ambaye anaelewa haraka haraka. Akawa anamsifia Ruby. Sasa upande wa pili huku Ruby anasema hujamuona bosi wangu ni mzuri sana. Rafiki yake alimwambia kuwa hakikisha tu sio mume wa mtu, lakini Ruby alisema haijalishi ni mume wa mtu, haijalishi ni mimi, sijali, ni mzuri sana. Lakini bado rafiki yake aliendelea kusisitiza ameoa. Akamwambia kuoa ni nini? Kwa hiyo kama ameoa, rafiki yake akamwambia kama ameoa unatakiwa uwaache wanaume waliooa, sio wa kwako. Akamuuliza kwani mimi nataka awe wa kwangu? Lakini rafiki yake alimsihi sana asitembee na mwanaume aliyeoa. Na baadaye Ebuka anamwambia mke wake kuwa alishamwajiri yule mdada, na mke wake akasema kwa kuwa ameshakuwa kama familia kwetu William, hata huyo ndugu yake tumchukulie kama ndugu yetu. Basi wakawa wamekubaliana pale kuwa amwangalie huko ofisini amuone kama ndugu yake, asimchukulie kama watu wengine ambao wanachukuliwa, ni kama vile ampe upendeleo kwamba ni ndugu yao. Asubuhi panakucha na Kelly ambayo ni mtoto wao wa kike anamwambia babake kuwa aliota ndoto nzuri sana, na ndoto hiyo ni kwamba yeye alipata mdogo wake. Baada ya wao kuoana, Ebuka na mkewe walioana kwa sababu ya Kelly, kwa sababu Kelly alizaliwa wakati wao bado wako sekondari, kipindi kile walikuwa wanasoma. Sasa baada ya kuoana ametafuta mtoto muda mrefu na hawajapata kabisa, na Kelly amekuwa akimsubiri mdogo wake kwa muda mrefu bila kuwa na mafanikio, wakiamini siku moja basi Mungu atawasaidia kupata mtoto mwingine. Ndio leo Kelly anamwambia babake kuwa ameota ndoto kuwa amepata mdogo wake. Leo Ruby alikuja katika ofisi ya bosi wake na kumkuta akitafakari sana, na alikuwa na mawazo sana juu ya yeye kupata mtoto mwingine, maana mpaka mtoto wao ametamani mdogo wake. Hilo likawa linampa mawazo sana. Basi Ruby alikuwa ameleta faili fulani, ndo akamkuta katika ile hali, akamuuliza kama yuko sawa, naye alimwambia yuko sawa kabisa. Basi akabidi ampe zile faili. Lakini pia Ruby alimuomba bosi wake aende naye lunch. Alikataa muda mrefu, lakini baadaye alikubali, japo hakuweza kwenda lunch, alienda dinner, na bado alikuwa na mawazo sana. Hata chakula alikuwa hali alikuwa anakigusagusa tu. Ndipo Ruby akamuuliza ni kwa nini alikuwa hajagusa chakula chake kabisa, na kwamba alikuwa anamfanya ajisikie vibaya. Na baadaye Ebuka anarudi nyumbani na kuongea na mke wake kuwa ile tatizo la yeye kutokupata mtoto kwa muda mrefu waliangalia kwa undani zaidi na walifanyie kazi na kuweka nguvu katika kutafuta mtoto ikiwa ikimbidi mke wake Ebuka aache kazi. Kesho anakaa na kuongea na dada yake na anamwambia kuwa mume wake amemwambia kuwa aache kazi. Dada yake anamwambia huo sio ushauri mzuri kabisa na kwamba asikubali kabisa kuacha kazi. Ebuka alikuja kazini na kwa mara ya kwanza Ruby alionyesha kumtaka wazi wazi. Ebana we, movie ndo kwanza imeanza.
Usikose sehemu inayofuata.